Asifiwe. Hiyo shida ikaingilia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema John the Baptist alipokea Holy Spirit akiwa ndani ya tumbo ya mama yake, si ni kweli? Mama yake alijazwa na Roho Mtakatifu akiwa mtoto, alijazwa na Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mama yake, akiwa kwa tumbo ya mama yake. Kwa hivyo unaweza kujazwa Roho na unaweza kujazwa laana bado ukiwa kwa tumbo.
Ndio. Yes.
Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Kuna mambo katika familia yetu unaona ya kwamba unapitia, ndugu yako anapitia, mzazi alipitia.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na sasa ni wewe unapitia na bado tumenyamaza.
Oh, yes.
Leo tunang'oa na mizizi.
The name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema leo nataka tuwe na nafasi ya kuomba maombi ya dakika kama ni 20 ya kuenda mpaka kwa mizizi na kutoa damu ambaye leo tunaimwaga.
Amen. Amen. Oh, yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tunamwaga hiyo damu mbaya ambaye iko katika familia yenu.
Amen. Amen.
Nyanya alikuwa na diabetes.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nyanya wa nyanya wa nyanya alikuwa na diabetes. Sasa hata wewe na mtoto wa miaka 5, 6, 10 unasikia kona
Ndio. Diabetes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo shida inatoka wapi? Ni katika damu.
Yes.
Lazima tuchunguze leo.
Yes.
Lazima tuingie katika ile unaona ile inafanyangwa hivi. Inaitwa binocular ama inaitwa nini? Ile inaenda mpaka ukiwa hapa unaenda mpaka Mombasa.
Yes.
Ate microwave. Ĩtagwo microwave cia nani?
Microscope.
Oh.
Microscope.
Ati cia radio roiga atia? Oh, microphone, ti microphone nawe.
Tia.
Oh. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tutatumia hata kama ni microphone.
Yes.
Bora tujue shida ni nini.
Bora tujue.
Si bora ni kujua mahali shida ilitoka.
Yes. Ndio.
Kwa sababu kuna vitu tunapitia na hii shida tunapitia sio kwa sababu yako.
Yes.
Hasa ti tondu waku ukamũhunjia tũhunjie, sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya mambo ilifanyika katika familia. Si useme leo tunachunguza, tujue shida ilitoka wapi.
Leo tunachunguza. Tujue shida ilitoka wapi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa nataka tu imani yako.
Ndio.
Imani ndio itakusaidia.
Yes.
Biblia inasema siku moja Paul alienda kuhubiri mahali, na ni vizuri tuiangalie tuone kama inaweza Act 14.
Ndio.
Act 14. Hiyo ni Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8. Kuna kitu pale inatuambia Paulo alienda kuhubiri mahali, akakutana na kijana, akakutana na mtu ambaye alikuwa mlemavu tangu kuzaliwa. Amen. Paulo akamwangalia na macho, akaona huyu ako na imani tosha ya kumwondolea mashida.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ako na imani ya kumponya. Sasa hapa kile kitakusaidia sio ile nguvu iko hapa.
Hapana.
Leo nataka imani ifanye kazi ndani yako.
Amen. Amen.
Nasema imani.
Imani.
Nasema faith ifanye kazi ndani yako.
Amen.
Unajua shida ni nini? Tukiwa kwa kanisa ukiambiwa hii itafanyika, unaanza kujiuliza itafanyika namna gani? Kwa sababu ile kutoamini uko nayo imetoka kwa mizizi, bloodline. Yaani kwenu hakuna kitu inaendanga, hakuna mambo inafanyikanga, na hiyo kitu imepigwa na roho na kutoka kwa damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si leo tu uwe na imani.
Oh, yes.
Sababu imani yako ndio itakusaidia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Inasemaje? Act. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye ako tayari asome. Bwana Yesu asifiwe. Act 14 verse 8. Inasemaje?
Tunasoma. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu,
Dhaifu wa miguu.
kiwete tangu tumboni mwa mamaye.
Kwa hivyo huyo mtu alitoka kwa tumbo ya mama yake akiwa na udhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu alikuwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miguu yake haikuwa na nguvu, kazi yake haingefanyika.
Yes.
Alikuwa na udhaifu ya ndoa.
Alikuwa na udhaifu ya kazi, alikuwa na udhaifu ya huduma.
Ndio.
Yes.
Niwe ndĩraria nawe rĩu, siko huko, ni wewe naongea na wewe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu alikuwa na udhaifu tangu kuzaliwa.
Ndio.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Paulo akawa anahubiri, ikawa namna gani?
Oh yes.
Kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa.
Ehe. Ehe.
Mtu huyo alisikia Paulo alipokuwa akinena.
Ehe. Hebu sikia, mtu huyo akasikia Paulo akifanya nini?
Akinena.
Kinena.
Na sio kuongea tu, alikuwa anaongea.
Hapana.
Biblia inasema imani huja kwa kusikia, na ni kusikia neno la Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo jamaa akasikia Paul akifanya nini?
Akinena. Akinena.
Akinena.
Kwa hivyo akihubiri neno akafanyaje?
Amen.
Akinena.
Aha.
Ambaye akamkatizia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
Hebu sikia. Paulo akamwangalia na macho, akaona huyu mtu ako na imani tosha ya kumwondolea mashida.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo sio nguvu ile Paulo alikuwa nayo, ni ile imani ilikuwa na huyo mtu.
Amina. Hapana. Yes.
Ndio Paulo aliangalia, akaona huyu madeni itaondoka, akaona huyu magonjwa itaondoka, akaona huyu ndoa itasimama tena.
Ndio. Oh yes. Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambiaje?
Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako.
Aje? Aha. Simama wewe kazi hii, simama tena wewe ndoa, simama wewe kipofu, simama wewe kiwete.
Amina. Amina. Amen. Amen.
Aha.
Simama kwa miguu yako.
Simama kwa miguu yako, wacha kushinda ukibebwa na watu kila wakati. Umebebwa ya kutosha, sasa wewe unaweza wabeba.
Oh yes. Amen.
Sema sitabebwa tena.
Sitabebwa tena.
Haya, mimi imani yako ndio itakuponya.
Amen.
Hata yote ambaye nitakayosema hapa siku ya leo, shida ni moja.
Oh yes. Ndio.
Yes.
Kama hutaamini utakuwa wa kawaida tu.
Ndio. Yes.
Kama hutaamini utatoka ile mlango tu na ile shida ulikuja nayo.
Ndio. Ni kweli.
Mimi nataka tu imani.
Amen.
Mimi nataka tu imani kutoka kwako.
Amina.
Mimi sio pesa nataka.
Hapana.
Tibia ndirenda.
Eh.
Nataka imani kutoka kwako.
Yes.
Amen.
Uwe na imani tosha.
Amen.
Leo hutarudi katika mashimo.
Yes.
Oh yes.
Hutarudi kwa shimo ya madeni.
Yes.
Nyanya alikuwa na madeni, babu alikuwa na madeni, walikuwa na magonjwa, na sasa wamerusha kwako.
Ndio. Ndio. Oh yes. Yeah.
Hiyo pepo lazima ing'oke.
In the name of Jesus.
Akaona ako na imani tosha.
Tosha.
Unanielewa?
Yes.
Alikuwa na imani akamwambiaje?
Tosha. Akasimama upesi akaenda.
Akasimama upesi.
Akaenda.
Ni nini ilimponya?
Imani.
Ni nini ilimponya?
Imani yake.
Imani.
Hakuna mkono aliwekelewa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Christian, tumekuwa na shida moja kwa sababu tunataka mpaka tuwekelewe mikono kama jamaa mwingine tutaangalia hapa ambaye anaitwa Naaman.
Ndio.
Imani yake alikuwa anataka, kwa sababu amezoea kuwa komanda, alikuwa anafikiria kila mahali ni saruti.
Yes.
Si ni kweli?
Yes.
Yes.
Lakini akakutana na uwezo wa Mungu,
Yes.
Amen.
akaonyeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu saruti sio kitu.
Amen.
Unahitaji nguvu za Mungu na uwe na imani.
Amen. Amen.
Sipokee imani, sipokee hiyo faith, siuingize faith ndani yako.
Amen. I receive it. I receive it.
Anza kupokea mali,
I receive it.
Amen.
anza kupokea mali yako uliyoibiwa na shetani.
I receive it. I receive it. In Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Yes.
Ndio ilifanya huyo jamaa afanye nini?
Aponywe.
Apone.
Yes.
Hatujaingia kwa neno, ni introduction.
Ndio.
Mama moja alikuwa anatokwa na damu, akasema mimi nikipitia katikati yao na niguze vazi la ya Yesu, hakika nitaponywa.
Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Yesu alimwambia aje? Imani yako, sio nguvu za Yesu, imani yako imekuponya.
Eh. Hapana. Amen.
Kwa nini tuko kwa kanisa na hatujabarikiwa?
Amina. Ehe.
Kwa sababu ya kukosa faith.
Imani.
Imani imekosa ndani yetu. Angalia Bartimayo. Amen.
Amen.
Bartimayo, Watimayo alipokutana na Yesu, Yesu alimwambiaje? Imani,
Imani yako imekuponya.
Ponya.
imani.
Yako imekuponya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ningeomba siku ya leo, uwe na imani, uwe na imani.
Amen. Amina.
Hebu sikia, kuna mtu ako Kamiti saa hii, kuna mtu ako amefungwa kwa sababu ya kuua, amefungwa kwa sababu ya wizi, Amefungwa kwa sababu ya kitu hakufanya.
Kamiti. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini angalia katikati yetu, wewe uko huru katika mwili na katika maisha tunaishi, lakini uko kwa gereza ambaye hujui ni nini imekuingiza.
Ndio. Mm. Yes. Sure.
Mnanielewa?
Mm.
Tuko katika gereza, tuko katika jela na hatujui hii gereza ni kitu gani imefanya tuingie.
Ndio. Ndio. Mm. Yes.
Roho yote iko kwa damu yako, silio ukubali, silio tu tafadhali ukubali,
Yes. Amen.
Yes.
iondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Labda kwenyu hamfanyangi, sister yako alijaribu akafeli, ndugu yako akajaribu akafeli, wewe ndio umebaki unatetemeka, unashindwa itakuwaje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Nataka nikwambie leo, yeyote yako hapa leo, kila laana kwa damu yako, kila laana kwa damu yako,
Mm. Yes. Jesus name.
Yes.
kila kizuizi kwa damu yako ianze kutoka,
Ndio. The name of Jesus.
Itoke.
ianze kutoka
Kwa jina la
Itoke.
kwa jina la Yesu.
In Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka sasa tuingie kwa neno.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna challenges tunapitia, lakini sio wewe, sio wewe umefanya hiyo challenges ikuje.
Yes.
Mm.
Unaona watu wanaingia kwa baa wanakunywa, alafu wanalia, wanauliza maswali, sasa nimefanya nini? Huyo mtu amejaribu kuacha pombe imeshindikana. Umewahi kuona mtu kama huyo?
Mm.
Anajaribu na anasema umuthi niguo wa mwisho, leo ndio final, sitakunywa tena.
Yes.
Asubuhi anajipata wapi?
Hapo hapo.
Hapo.
Ni nini hiyo inamfuta kwa pombe?
Mm-hmm.
Ni damu, ni roho ambaye iko kwa damu, imekatalia maisha yake, imekatalia ndani yake.
Bloodline. Yes. Yes.
Sasa maisha yake kila wakati ile baba alipitia ndio anapitia. Unakuta ni mdogo hata miaka ako na ugonjwa. Unaona mtoto amezaliwa na miaka 2 ako na kansa, si mumejionea?
Mm.
Imetoka wapi? Hii ni damu inatusumbua. Si leo mkubali tuchunguze, tujue hii shida ilitoka wapi.
Ndio.
Wazazi wetu walikosea, babu zetu walikosea, lakini siku ya leo ni sisi tunapitia nini? Hizo shida zao.
Mm.
Walikosea, lakini kosa zao ni sisi tunafanya nini? Tunalipa.
Mm.
Tuhamwe.
Yes.
Kuna mtu anaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaitwa Naaman. Alikuwa mtu mkubwa sana katika ni Second Kings 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningetaka niangaliliwe tuanze hapo. Tutaanza hapo sasa, kwa sababu kuna kitu nataka kitoke kwako. Bwana Yesu asifiwe. Second Kings 5 from verse 1.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine afungue Samueli wa pili 21. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli wa pili 21. Na tusomewe hiyo. Tutaanza na hiyo Second Samuel 21. Chiarere tusomee Second Samuel. Chairman ujitayarishe.
Yes.
Na Second Kings 5. Tuendelee.
Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu.
Second King.
Tupeleke Second Samuel Chiarere. Wewe tusomee Second Samuel 21. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuhamwe. Chairman tusomee Second.
Second King chapter 5.
Aya.
Yes.
Tuthitwe kindu kimwe. Samueli wa pili 21. Nataka ujue kuna watu wako na uwezo, lakini kwa damu yao kuna ukoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani yao
Kuna ukoma.
Samueli wa pili 21.
Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na
Njaa.
wakati wa nani?
Wa Daudi.
Daudi
Wakati wa kwa muda gani?
Daudi wa miaka 3.
miaka 3.
Sikia, nataka uelewe hii neno.
Mm.
Kulikuwa na njaa wakati wa Daudi miaka ngapi?
3.
Daudi alipoingia kwa kiti Ingia njaa. Wakati wa Saul hakukuwa na njaa, lakini wakati aliingia tu kwa kiti, Bwana asifiwe, njaa ikaingia.
Amen.
Aha.
Mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akaenda akajiuliza, kwa nini saa ile nimeingia katika hii ufalme?
Ndio.
Kwa nini nimeingia kwa hii kiti?
Ndio.
Njaa imeingia katika nchi yetu.
Yes.
Akaenda kuulizia Mungu. Sema leo tutaulizia.
Leo tutaulizia.
Sema leo tutaulizia.
Leo tutaulizia.
Ni kitu gani kinanikufunga?
Yes.
Sema leo nitaulizia.
Leo nitaulizia.
Vile utasema ndivyo itafanyika.
Yes.
Sema leo nitaulizia.
Leo nitaulizia.
Hii shida yangu ilitoka wapi?
Hii shida yangu ilitoka wapi?
Ilikuwa mwaka wa kwanza.
Ilikuwa mwaka wa kwanza. Tuendelee, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka wa kwanza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Madeni, kufinyiliwa.
Ndio.
Mwaka wa pili, madeni, kufinyiliwa, kuingiliwa na watu,
Ehe. Ndio. Ndio.
Yes.
kutengwa na watu. Yeah. Ikawa mwaka wa tatu, madeni, kufinyiliwa, kupingwa.
Ndio.
Daudi akasema no, nitaulizia kwa Mungu.
Amen.
Sema nitaulizia.
Nitaulizia.
Mchawi yoyote anayenifuata
Mchawi yoyote
Anayenifuata.
leo tutaonana.
Leo tutaonana.
Nasema leo tutaonana.
Leo tutaonana.
Haijalishi uwezo wake, tunaingia mpaka hiyo mashimo.
Haijalishi. Amen.
Mko na imani ya kutosha?
Yes.
Sasa mimi nitaanza kumwambia muinuke sasa.
Amina.
Huo ulemavu uanze kutoka kwa mwili.
Oh, yes. Yes.
Hapo sana.
Yes.
Wasambaratike kabisa.
Amen.
Thũ nĩ ciambia kũnoga.
Ni Sunday.
Nĩ cianjia gwĩka atĩa? Maadui wameanza kuchoka.
Na wachoke.
Na watachoka.
Na watachoka.
Walikuwa wamekungojea.
Yes.
Sasa wamechoka.
Wamechoka.
Rĩu kĩambĩrĩrie gũthiĩ na mbere rĩu. Rĩu maica maku mambĩrĩrie gũthonga rĩu. Harĩa itu rĩrarũgamĩte rĩambĩrĩria gũthonga.
Yes. Amen.
Uanze kuenda sasa.
Kwenda.
Nĩ matwetagĩrĩra.
Eh.
Matwetereire.
Ndio.
Matwetereire. Siku ingine Wednesday Biblia ilituambia wakangojea Paulo.
Ndio. Ehe. Yes.
Mnakumbuka?
Yes.
Wakamuwashia kamoto. Ya, nigetha arũmwo nĩ kĩ?
Ni snake.
Nĩ nyoka.
Eh.
Rĩrĩa nake akirie gake, kĩnyoka gĩkiumĩra.
Yes.
Nĩkĩoimĩra. Ni kukata kichwa katika jina la Yesu.
Eh. Kata. Kata.
Turaiga nĩkĩoimĩra.
Eh.
Nĩkũrenga kĩongo kwa jina la Yesu.
Kata. Kwa jina la Yesu.
Lipua samehe.
Hey. Haiya. Atĩ maragwetereire no nĩ mathethũka.
Eh.
Nĩ megũgĩthethũka.
Nĩguo. Magũthethũkanga.
Tũtigĩcemanie nao mũthenya ũcio.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tũtigĩcemanie nao mũthenya ũcio.
Nĩguo.
Rĩu tiho hau rĩu.
Eh.
Katika jina watajua
La Yesu.
Yesu Kristo.
hawajui.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikawa na njaa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili.
Amen.
Daudi akajua nitaulizia Mungu.
Ndio. Yes.
Tumaha.
Daudi akautafuta uso wa Bwana.
Ehe.
Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu.
Aje. Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia.
Amen.
Kwa nini? Kwa nini hii njaa imekuja? Mara ya kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu.
Ndio. Yes.
Daudi akauliza Mungu, hii shida imetoka wapi? Mungu akamwambia, ni kwa sababu ya yule mfalme alikuwa kwa hiyo kiti, ndio maana unapitia hii challenges. Akauliza Mungu, tutafanya namna gani? Imagine hiyo shida unapitia ni kwa sababu ya mtu ambaye ako mahali.
Ndio. Yes.
Kuna mtu anafadhili shida zako. Nitũranyitana?
Eh.
Kuna mtu anafadhili, kuna mtu anaenda kwa madhabahu ya shetani na anaongezea moto ili uzidi kuchomeka, ili kazi yako izidi kuisha, ili ndoa yako izidi kusambaratika.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Si Mungu leo wanyonge.
Amina.
Kabisa.
Tũroiga si Mungu leo wanyonge.
Na wanyonge.
Tũroiga ũmũthĩ ũkaia manyonge.
Wanyonge.
Tunasema wanaopigana na wewe, Mungu awakate shingo.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wale watu walikuwa wanapitia njaa kwa sababu ya Saulu.
Ndio.
Nyumba yake iliua watu.
Yes.
Imagine, walienda wakaua watu. Sasa ile damu ya Saulu ya wale watu ndio ilikuwa inafunga anga. Hakukuwa kunanyesha, hakukuwa na chakula. Imagine kuna mtu alitenda kitendo, ndio maana unapitia challenges.
Ndio. Yes.
Sio shida yako.
Hapana.
Ile unapitia sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya mtu alitenda kitendo.
Ndio.
Si useme wajinyonge.
Wajinyonge.
Si useme wajinyonge.
Wajinyonge.
Wachawi wa kijiji.
Wajinyonge.
Sema wajinyonge.
Wajinyonge.
Wanaokuzuilia, wanayefunga watoto wako kwa jina la Yesu.
Wajinyonge. Wajinyonge.
In Jesus' name.
Twigikaraga Nairobi ta andũ me gĩcagi.
Hapana.
Tutakaa Nairobi kama watu wako nyumbani.
Hapana.
Hiyo roho sio yetu.
In Jesus' name.
Tumekataa.
Daudi akaulizia Mungu, hii shida imetoka wapi? Mungu akamwambia ni damu ilimwagwa na Saulo.
Yeah.
Ile challenges unapitia ni watu katika familia walitenda kitendo.
Ndio.
Yeah.
Mungu akuondolee hiyo roho.
Amen.
Mungu atakaze damu yako.
Amen.
Damu yako mahali popote iko na shida, Mungu wetu aitakaze.
Amen. Itakazike.
Sema itakazike.
Itakazike.
Sema itakazike.
Itakazike.
Pesa yako ifunguliwe.
Ifunguliwe.
Laana katika damu iliyofunga maisha yako,
Yes.
Ndio.
hiyo laana iondoke.
Iondoke.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema hiyo laana iondoke katika jina la Yesu.
Iondoke.
In the mighty name of Jesus.
Hebu endelea.
Ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo shida ilipatikana kwa sababu babu alifanya kitendo, kwa sababu shosho alifanya kitendo, aliroga mtu, alitenganisha watu, mtu akanena maneno ikafunga maisha yako.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema leo, laana ya familia kwa damu yetu, kwa damu ya familia yote, laana iliyo kwa damu iondoke kwa jina la Yesu.
Leo laana ya familia kwa damu yetu, damu ya familia, laana iliyo kwa damu iondoke kwa jina la Yesu.
Imagine unataka kufanya kitu lakini unasikia udhaifu.
Yeah.
Unataka kununua gari, unatamani tu na unaota ndoto mingi na za maana, lakini hakuna hata moja inatimia.
Yes. Yeah.
Damu iko na uchafu.
Yeah.
Yes.
Can you imagine unaendaga saa ingine mpaka hospitali, unauliza daktari, kwa nini nasikia udhaifu? Unaambiwa aje? Ni damu iko na shida. Damu ikiwa na shida kuna udhaifu. Mpaka unaambiwa kunywa dawa ya kuosha nini? Damu. Si leo ikunywe
Amina.
Yes.
ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Ioshe damu yako.
Naikunywa.
Uhane tabia itijaru.
Amen.
Ukiweka biashara unaenda kuenda.
Amen. Amen.
Ukienda mbele ya watu unakubalika.
Yes. Amina.
Tuhamwe.
Amen.
Kila mahali utakapokuwa unaenda unakubalika.
Amen.
Chama tusomee.
Yes.
Haya.
Second Kings chapter 5 verse 1.
Na utupeleke chap chap.
Basi Naaman, jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu, alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimika, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amepewa Washamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia vile Biblia inasema. Naaman alikuwa komanda.
Yes.
Komanda wa askari.
Yeah.
Na kwa mkono wake, kwa mkono Mungu alikuwa amempatia ushindi.
Kwa mkono wake. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Wa kupigana vita.
Amen.
Yes.
Kila vita alikuwa anaenda hakupoteza.
Ndio.
Ni kweli.
Yes.
Tuko pamoja?
Amen.
Kila kitu alipokuwa anafanya ilikuwa inafaulu.
Ndio.
Ni kweli.
Lakini ukisikia maandiko ikisema lakini. Aha.
Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Sikia, lakini alikuwa
Lakini
Alikuwa mwenye ukoma
kwa hivyo damu yake ilikuwa na ukoma, ilikuwa na shida.
na ukoma. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Laana yote iliyo kwa damu yako, tunapoongea hili neno, damu yako ianze kutakaswa.
Yes. Amen. Takasike.
Nasema Mungu na malaika wa Bwana aanze kufanya operation na kutakasa damu yako.
Yes. Operation. Takasike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema damu ya kwenu, damu ya familia yenu, kama iko na uchafu, ianze kutakaswa saa hii.
Yes. Ndio. Yes. Takasike.
Unaona ile mashini inawekangwa kwa maji chafu inatakaza.
Oh yes.
Tumetuma malaika wa Bwana abadilike na akuwe mashini kama hiyo, aingie katika mizizi ya kwenu, aanze kutakaza damu yenu kwa familia yenu.
Atakaze. Takasike.
Kwanyu gwĩ kũndũ mũtakinyaga, labda kwenu hamnunuangi shamba, mumewekwa kama wale jamaa wa familia ya Rekabu, mnawakumbuka wale ambaye waliambiwa wasinunue mashamba, wamewekewa limitation.
Niguo. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo Mungu awatakaze.
Amen.
Sema damu itakazike.
Damu itakasike.
Sema damu itakazike.
Damu itakasike.
Damu yenu itakazike.
Damu yetu itakasike.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yale mambo mama yako hakufanya, wewe utaifanya.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale baba yako hakufanya, si leo uanze kuifanya.
Oh yes. Naifanya.
Mahali hakufika, si uanze kufika.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mtu Biblia inasema alikuwa komanda, lakini akawa na ukoma.
Yes.
Kwa hivyo damu ilikuwa na shida.
Ndio.
Halafu
Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja tafikiriria, sikiliza, wale ambaye walikuweka kwa gereza, wewe ndiye msaada wao.
Yes.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Wewe ndiye umebeba uponyaji.
Amen.
Imagine huyo huyo Naaman akaenda kwa Israeli, wakapigana vita na wakachukua mateka huko.
Ndio.
Kumbe katikati ya wale walichukua ndiye atakuja kusaidia nani? Naaman. Nituraji tena.
Yes.
Walienda na wakateka watu, wakabeba wasichana wanalika.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katikati ya hao watu, Amen.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mko na imani?
Yes.
Mko na imani tosha?
Yes.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Naaman alikuwa na ukoma, na hii ukoma ilikuwa kwa damu. Bwana asifiwe. Lakini siku moja wakaenda kupigana vita, wakachukua kasichana kadogo kakaenda kakaajiriwa kwa nani? Kwa Naaman. Bwana asifiwe.
Yes.
Ndukanahuthie mundu.
Ndio.
Haya, usidharau mtu.
Yes.
Nasema usidharau mtu, hata kama ako namna gani, hata kama mnafanya kazi na yeye, hata kama wewe ni bosi yake, usidharau mtu, maana amebeba uponyaji wako.
Ndio. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Ikawa namna gani? Twende chap chap.
Akamhudumia mkewe Naaman, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyekuwako Samaria, maana angemponya ukoma wake.
Ehe. Ehe.
Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitapelekea mfalme wa Israeli waraka.
Aha. Aha.
Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha
Vipande.
na vipande vya dhahabu 6,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sikia, Naaman alienda kwa mfalme akamwambia kuna msichana amesema hivi na hivi, naye mfalme akaandikia mfalme waraka, barua, akamwambia ponya huyu komanda wangu, na akabeba pesa.
Ndio. Yeah. Waraka. Yeah. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini barua ilipofika kwa mfalme akamwambia wacha kucheza na mimi, kwani mimi ndiye Mungu?
Yes.
Kwani mimi najua kuponya? Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi naua na kuponya.
Amen.
Kwa nini unataka kunipiganisha na Mungu?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anaelewa mambo ya rohoni, akasema, ambia mfalme huyo mtu aletwe kwangu.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Sema watakuja kwangu, mimi ndio dawa yao.
Watakuja kwangu. Mimi ndio dawa yao.
Mwathani agocwo. Saa ingine unajijaza,
Amen.
Yes.
unaingia kwa nyumba ukarekereria rũbu rũmwe ũkoigira thĩna mbu.
Yeah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaingia katika hiyo nyumba na si mnakumbuka wale walikuwa wamefika hapa mapema masaa ya 6.
Ndio. Yes.
Mnasikia, mnakumbuka ile duru tulipiga mpaka kwa bedroom?
Yes.
Tulikuwa tunazunguka mpaka kwa bedroom, mpaka chini ya kitanda, mpaka sitting,
Yes.
Yeah.
mpaka kwa bathroom, tukifagia uchafu wote.
Amen. Amen.
Saa ingine unajigorokia. Mwathani agocwo.
Amen.
Hii mapepo imekaa kwa nyumba lazima iondoke.
Kwa jina la Yesu.
Hii roho imejificha kwako kwa muda mrefu, lazima iondoke kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu
Za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nitatuma mtumishi wangu Naaman kwako ili apate kuponya ukoma wako. Na ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niinue? Je, mimi ni Mungu niue na kuihusisha?
Soma verse 8. Umefika wapi?
Verse 8. Verse 7.
Haya, soma verse 8.
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu
Ikawa yule Elisha mtu wa Mungu.
aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu wa mfalme akasema, mbona umerarua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Wakati nabii alisikia ya kwamba mfalme amerarua mavazi,
Ndio.
Yes.
akajua mimi naelewa rohoni, shida haiko kwa mwili,
Yes.
Ndio.
Hapana.
shida iko rohoni
Ndio.
Amen.
na iko kwa damu.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambiwa akuje.
Ndio.
Yeah.
Munabii agitumana akisema mwambie
Niguo. Yakuje.
Akuje.
atajua Israeli kuna nani?
Kuna nabii.
Kuna nabii.
Yes.
We ihuragia rimwe tigo tũro hinyĩrĩirio nĩ ngoma.
Niguo.
Yes.
Saa ingine unajijaza, unasema kuanzia leo roho wa thĩna ũndekie.
Yes. Amen. Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Akakuja kwake, alafu ikawaje? Na tusomee kabisa haraka haraka.
Basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia, jamani, mgonjwa kwa shida ni moja.
Amen. Ndio.
Imagine ni komanda akifika nyumbani anapelekwa na V8, anafunguliwa mlango, lakini kwenda kutoa mavazi ya ufalme wake na maguo ya kijeshi analia kwa sababu mwili umeshikana na nini?
Ehe. Eh. Ehe. Ndio. Yes. Na nguo.
Na nguo. Yaani ni mtu mkubwa lakini amefinyiliwa na pepo ya kwao.
Yeah.
Ni mtu mkubwa lakini analia usiku na mchana.
Ndio.
Ni mtu mkubwa lakini kwao kumemzima.
Yes.
Mwathani agocwo.
Amen.
Si leo Mungu akutoe hiyo vazi.
Amen.
Hiyo vazi uliovalishwa na shetani.
Amen.
Nguo ciothe cia ngoma
Yes.
Niguo.
iria ũhumbĩtwo, Mungu akutoe leo.
Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Yaani akafika katika malango ya Elisha akifikiria watakutana na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani alikuwa anafikiria vile ameenda na pesa na mali mingi, na akafikiria kwamba wataonana. Elisha ni kutumana, alitumana.
Ndio.
Mwathani agocwo.
Amen.
Si Mungu akupeleke hiyo refu.
Amen.
Damu ya kwenu lazima ikuachilie.
Yes.
Tunasema ndani ya ukoma, damu ya ukoma ndani ya mwili yako lazima ikuachilie.
Yes. Ndio. Yes. In Jesus name.
Amen.
Naye Elisha akampelekea ujumbe akasema, enenda ukaoge katika Jordani mara 7.
Aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ati nenda ukaoge Jorodani mara ngapi?
Mara 7.
7.
Na jamaa alipoambiwa hivyo, Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Jamaa alipoambiwa hivyo alianza kunungunika. Kuna watu wanakuwa na pride sana. Uko na shida na unalinga.
Eh.
Tuko pamoja?
Amen.
Yaani uko na mashida lakini bado ndani yako uko na pride. Yaani ni muthini mwitei.
Niguo.
Umewahi kuona mtu ako na shida na mdomo ako na pride sana?
Yes. Ndio.
Sasa Naamani alikuwa hivyo. Alikuwa na shida, alikuwa na ugonjwa, lakini akakasirika.
Yes.
Alipoambiwa mahali uponyaji iko.
Yeah.
Sasa unaweza ambia mtu, siende kwa kanisa iko na hapo. Ai. Akanitha kau.
Yeah. Ukama fati.
Kau kama fati. Na ndio maana niliwauliza asubuhi.
Yeah.
Nikawauliza.
Ndio.
Yeah.
Ile gari ilikuwa hapa asubuhi, first service.
Ehe.
Yes.
Nikauliza, Mungu akikubariki na gari kama hiyo ya milioni 5, unaweza kuja kwa kanisa?
Ndio.
Kuri athini eti. Kuna mtu anakuanga amekaa mahali anangojea Mungu amubariki achomo.
Achomoke.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siwaambie Mungu akuondolee hiyo roho.
Niondolee hiyo roho.
Hii roho Ngai akuehererie. Sababu hiyo ndio roho ambaye huwa inazuilia baraka.
Yes.
Mungu akichunguza mawazo na aone kile umefuata na ajue huyu nikibariki sitamuona kwangu tena.
Ndio. Ndio.
Yes.
Ati warathimwo uthie ugateithagie Afilisti kirabu.
Yeah.
Mungu anafunga baraka zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mutikanakinye hau.
Amen.
Inyuĩ mũrĩ a Ngai, mutainuliwa na Mungu na mutigatiga Ngai wanyu.
Amina. Amen. Amen.
Nĩguo.
Mutikanatige Ngai tondu umuthi thakame nĩ igũtherio.
Amen. Nĩguo.
Tunasema leo damu itatakaswa.
Amen.
Damu ambayo ilikuwa inakuzuilia, hiyo damu leo inatakaswa upya.
Yes. Eh.
Amen.
Turaiga thakame yaku nĩ ĩgũtherio, damu yako itatakaswa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Thakame yaku nĩ ĩgwĩka atĩa?
Nĩgũtherio.
Nĩ ĩgũtherio.
Yes.
Haya, tuendelee.
Enenda ukaoge katika Yordani mara saba.
Nenda ukaoge Jordani mara kwa sababu shida yake ilikuwa generation ngapi?
Saba. Ehe. Saba.
7 generation.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo tunaombea. Kuna saini unaweza kujua uko na shida.
Ndio.
Saini moja, kuchelewa kila mahali. Sikiza. Unaona kama unachelewa? Tunasema na sisemi kuchelewa ya kukuja kanisa.
Kuchelewa.
Unajua unaweza sema mchungaji anaongea kuhusu kuchelewa kanisa. Hapana.
Kwa mambo yako.
Kuchelewa kukula jioni.
Yes.
Ati gwitu turugaga thaa 5 cia ũtukũ. Nĩ gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkore ati hĩndĩ tũrakĩruga thaa 6:40.
Eh.
Nĩ sapa tũraharĩria.
Eh.
Lazima tuelewane.
Ni kweli.
Nĩ kũruga tũraruga. Hĩndĩ ĩyo saa hiyo watu wamelala na wamechoka. Ona nĩ kwĩgarũra. No inyuĩ nĩ hĩndĩ mũrathambia indo, nĩ thani irathambio nĩguo mũruge.
Eh.
Saa 6:40 tunaongea kuhusu saa ni moja ni kuchelewa. Saa 6:47 ndio mnafanya nini?
Tunapika.
Mnapika. Kwa hivyo kukura nĩ kende tigĩtie kuota.
Eh.
Koguo gũkoma rĩ nĩ ikũmi na robo.
Eh.
Na ciana thinacara rĩ nĩ irathiĩ thukuru.
Yes.
Kuchere hata kufika kazini
Kuchelewa. Kuchelewa.
kuomba huna time specific, huna time
Kuchelewa.
Hapo ndipo unajua kwa damu kuna kitu inaendelea.
Eh. Kuchelewa.
Tuhapo. Unajua kuna mtu anajuanga mimi nafaa kulala saa ngapi? Saa 3. Kuna mtu anakuanga kwa kazi anafunga saa 5. Si ni kweli?
Ni kweli.
Hiyo ni time yake ya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni time yake ya kazi.
Ya kazi. Eh.
Lakini kuna mwingine aliingia kwa nyumba hata hajaenda kazi, au muciĩ. Tuko pamoja?
Eh.
Muthuri agoka makaria story, he kari thaa cigana? Kai thaa 5 na 16. Reke twambie gũthambia thani na thaburia nĩgetha tũru.
Eh. Turuge.
Hapo ndipo unajua hiyo nyumba hata haina
Haina mpango.
haina mpango. Hapo ndipo unajua kuna shida kwa hiyo familia. Kila kitu na wakati wake.
Ni kweli.
Saa 2, saa 3 watoto walale na wewe ulale.
Eh.
Ni kweli?
Ni kweli.
Saa 6 uamuke uombe, urudi ukalale.
Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Saa 11 uamuke uende kazi.
Amen.
Hapo ndipo mtu anajua niko katika mpango. Lakini ile ya ni saa 3 na wagire kuingira wĩra thaa 2. Na ndio ũrokĩra. Hapo ndipo unajua kuna shida.
Yes.
Watu wengi wamefutwa kazi kwa sababu ya kukosa hiyo mpango. Shida iko wapi? Kila wakati kwa familia unachelewa. Damu kwako kila wakati kwa familia yenu, kila mtu anachelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka ujue hiyo sign, maana itakusaidia. Kuchelewa kila mahali. Wewe huna time yako. Ati wewe ndũrĩ mathaa maku ma wĩra.
Nĩguo.
Ati niko hapa nimegojea mzee, ndio yaingĩra gociegera thaa 9. Sasa umekaa hapo umemgojea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lazima ujue hiyo.
Ni kweli.
Hiyo ni saini moja ya kujua katika familia yetu kuna shida katika damu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namba 2, unakuta ya kwamba mama yako alikuwa na ugonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Dada yako ako nayo. Amen. Na bado watoto wameanza kugonjeka hiyo shida.
Amen.
Hapo ndipo unachunguza kuna shida katika damu.
Damu.
Na hiyo ndio tunataka tung'oe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio tunataka tufanye nini?
Tung'oe.
Tung'oe siku ya leo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalia namba 2, namba 3.
Yes.
Na hii itakusaidia sana kuelewa kwani kuna shida. Hii itakusaidia sana. Unaona kila wakati ati unafanya kazi kwa nyumba. Amen.
Amen.
Labda uko na kisu, unakatakata mboga, unajiguza kidogo. Kila wiki, kila baada ya wiki mbili kuna damu inamwagika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna damu inafanya nini?
Inamwagika.
Hiyo ni ishara moja tosha ya kujua kwa familia kuna madhabahu ya damu. Tunaelewana?
Yes.
Mzee akiwa kazi anakuja na kuambia leo niligongwa kidole na last week alikuwa amegongwa. Hiyo kuna ishara. Hiyo damu inamwagika kila wakati, kuna madhabahu ya damu katika familia.
Yes.
Toya wa Ngai.
Yes.
Hebu angalia, ukitaka kujua kwa familia kuna hii shida, unakuta wasichana wadogo wa miaka 13, 14, 15 wamepata mimba. Mzazi anasema siwezi kuhaibishwa, anaenda anatoa huyo mtoto. Hiyo ni madhabahu ya damu iko katika familia, sio mzazi, ni madhabahu inaitisha damu katika familia. Unakuta mama ako na miaka kama 40, 45, amefunga mambo ya kuzaa, amesema sizai, amepata mimba, anatoa huyo mtoto. Hiyo ni madhabahu, ina ishara tosha kuna madhabahu ya nini? Ya damu kwa hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia specific katika familia yenu, kuna mahali huwa mnachijia. Ati hana watu atia?
Tuthĩnjagĩra.
Hana watu atia?
Tuthĩnjagĩra.
Hiyo ni madhabahu tosha. Kwenu kuna madhabahu ya damu.
Damu.
Ikifika mwezi wa 8 tunaendaga kufanya nini? Kuchinja. Mwezi wa 4 tunaendaga kufanya nini?
Kuchinja.
Na amuchijiange ati na huko chini na pale na siku nyingine na huko pale chini. Hapana, kuna kamuti mahali kamewekwa. Tuthĩnjagĩra ha.
Aha.
Kĩu nĩ kĩgongona tosha katika familia. Kuna madhabahu tosha. Hapa kuna demon inakunywaga damu hapo. Tuhamwe.
Yes.
Tunaelewana? Lazima ufunguke macho na uelewe ni nini inaendelea. Bwana asifiwe. Alikuwa na ukoma. Kumbuka tuombee hiyo.
Yes.
Na tumefunga kwa jina la Yesu.
In Jesus name.
Sema kila magonjwa ya Misri haitaingia kwa hiyo familia kwa jina la Yesu.
Kila magonjwa ya Misri haitaingia kwa hiyo familia Kwa jina la Yesu.
Na ukimwambia, ukimuuliza, umchunguze, atakwambia kuna ndoto alikuwa ameota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tutainua kwa mizizi.
Yes.
In Jesus name.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii unaona hii madhabahu sio za kawaida, sio ile ingine ya kawaida. Hii ni kambi ya wanajeshi ya kupigana vita.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hatuombi maombi ya suti. Ati tima ya makauda suti.
Eh.
Ati maugwana, hapana. Wale watu lazima tuwapigie duru mpaka waondoke kwetu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Naaman alikuwa mgonjwa, lakini akaambiwa nenda kwa mto Jordani.
Yes. Yes.
Akaanza maringo gani?
Ya kuomba hiyo.
Haya, akaanza maringo gani? Tuendelee.
Na nyama yake ya mwili wako yake ukarudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naaman alikasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka akatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa, na ugonjwa kuniponya mimi mwenyewe ukoma.
Hebu tusomee hiyo verse.
Basi.
Aya, tuthome na Gikuyu uria gwiciragia.
Yes.
No Naamani agĩthiĩ akĩra arakarĩte akiugaga atĩrĩ, niĩ ngwĩciragia atĩ ti-itherũ nĩ kuuma ekuuma oke ahoere Mwathani Ngai wake, athũngũthie guoko gwake igũrũ rĩa ironda ciakwa ahonie. Verse 12. Githĩ njũĩ cia Dameski, Abana na Faripari itirĩ na maĩ mega gũkĩra maĩ mothe ma Isiraeli? Githĩ ndingĩgĩthiĩ Ndingĩgĩthi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Githĩ ndingĩgĩthambire kũu ngĩthere?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamani alikuwa anachagua mahali ataponyewa.
Hapana.
Atapokea nini?
Hapana.
Si Githurai kuna madhabahu mingi kubwa.
Yes.
Hata imepakiwa magari.
Ndio.
Si angenituma huko. Sema hautaponea huko.
Hautaponea huko.
Utaponea Rehoboth.
Ni kweli.
Maana hii ni kisima.
Maana
Na nikitumbukizwa huko ndani nitatoka na ushindi.
Ni kweli.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Gĩkĩ nĩkĩo gĩthima gĩtagwo Rehobothu. Na turenda kũingĩria magũrũ maitũ kũu.
Nĩguo.
Amen.
Tukiingia huko ndani, damu zetu zitaponywa.
Oh yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naamani akaenda akasema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nafikiria huyu mtu ataniita, awekelee mikono yake juu yangu, aniponye ugonjwa yangu.
Ndio. Yeah. Yes.
Kumbe sio hivyo.
Yeah.
Stailo cia Ngai cia kũhonania ti ũrĩa ũreciria.
As
Leo tutatumia imani.
Imani.
Tutaenda mpaka mizizi ya kwenu.
Amen.
Tuambie Bwana atakaze damu yenu.
Amina. Amen.
Mama alikuwa failure, mzee alikuwa failure,
Ndio.
Yeah.
nyanya alikuwa failure, na sasa wanataka na wewe ukuwe failure.
Ndio.
Yeah.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Sitakuwa failure.
Sitakuwa failure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitakuwa
Failure.
Isaia 6 tuthiĩ tũrĩkĩtie.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aha.
Isaia 6 mstari wa kwanza.
Yes. Inasemaje? Inasemaje?
Katika mwaka ule alikufa mfalme Uzia.
Ehe. Aha.
Nalipomuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata inasemaje?
Katika mwaka ule
Katika ule mwaka ambaye Uzia alifanya nini?
alikufa
Alikufa.
Naye Isaia akaona
Mungu.
atutire hamwe.
Yes.
Mwaka ule ambaye Uzia alifanya nini?
Alikufa.
Naye Isaia,
Alimuona Bwana.
mawazo iko wapi?
Alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
Mbeleni hangemuona, alimuona kwa nini?
Hapana. Juu Uzia alikufa.
Kwa sababu Uzia alikufa.
Tuamwe.
Yes.
Yes.
Mungu aondolee madeni.
Amen.
Yes.
Mungu aondoe madeni.
Amen.
Mungu awalipie nyumba leo.
Amen.
Toeni mawazo huko.
Tumeitoa.
Ciana nĩ iracoka thukuru.
Amen.
Tiwe ũracokia nĩ Ngai ũracokia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyũmba ĩyo ũikaraga tiwe ũhotaga kũrĩha. Nĩ Baba witũ wa matu-inĩ ũkũrĩhagĩra.
Amen.
Hata leo atakulipia.
Amen.
Na ikifika tarehe 5 muujiza utendeke.
Yes.
Amen.
Pokea huo muujiza. Nĩguo meciria macoke kanitha.
Yes.
Mbeca itoĩkaine kũrĩa ikuma, ambiai kwamũkĩra.
Yes.
Anzeni kupokea. Ngai nĩwe ũĩ kũrĩa ekũgera.
Yes.
Bwana asifiwe. Siku ile Uzia alikufa, Isaia akaona Mungu.
Yes. Ndio.
Hangeona Mungu Uzia akiwa uhai.
Yeah. Ni kweli.
Kuna mambo hautaona, kuna baraka haitafika kwako, sababu katika rohoni kuna mchawi huwa anaziona.
Ndio. Ndio. Yes.
Si leo Mungu aziondoe
Jina la Yesu.
Aziondoe.
hizo pepo zimesimama mbele yako.
Ndio.
Ndio.
Mungu aziondoe zote.
In Jesus' name.
In the name of Jesus.
Ngoma icio iragiria ũrathimwo, ngoma icio ihingagĩrĩria irathimo ciaku.
Yes.
Oh yes.
Hizo pepo ambaye zinazuilia, tunasema huyo Uzia, na anaweza kuwa ni mtu wa familia,
Yeah. Ndio. Yes.
Ni kweli.
adui ya mtu yule mbaya sana, adui ya mtu yule mbaya sana.
Ni mtu wa nyumbani. Ni mtu wa nyumba yake.
Tunazunguka mpaka kwa familia sasa.
Name of Jesus.
Yes.
Nasema tunazunguka mpaka kwa familia, na tukizunguka huko turamarutũrũra nginya harĩa marĩ.
Jina la Yesu. Ndio.
Nĩguo.
In the name of Jesus.
Yes.
Nĩguo kana tiguo?
Nĩguo.
Nĩguo.
Ehe. Ukitufungulia Ezekiel 36 tunamalizia na hiyo.
Yes.
Aha, inasemaje?
Kilicho cha juu sana na kiinuliwako sana, na pindo za vazi lake
Ehe. Ehe. Ehe.
zikalijaa hekalu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Yaani aliona Mungu kwa sababu adui ambaye alikuwa amefunga macho yake aliondoka.
Ndio.
Ni kweli.
Kuna watu wamebarikiwa na huduma kubwa sana,
Yes.
Yes.
lakini mbele yao Uzia amesimama.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio pepo iondoke.
In Jesus' name.
Sio pepo iondoke.
Kwa jina la Yesu.
Yote.
Mũrogi wothe ũrũgamĩte mbere yaku,
Yes.
Ndio.
hata kama ako na uzee wa miaka ngapi, leo tutamweka chini.
Ndio.
In Jesus' name.
In the name of Jesus.
Na tukisema tunamweka chini, uwe na imani
Oh yes.
Amen.
na uombe. Lakini kama wewe ni wa kaunda suit, kama wewe ni hivi, wewe ni wa kaunda suit, hii kambi ya wanajeshi haikufai.
Yeah. Yeah.
Imeenda hiyo.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii kambi ya wanajeshi haikufai.
Yes.
Yes.
Hii tunazungukanga.
Yes.
Amina.
Gũkũ nĩ tũinagĩra Ngai tondũ tũtiohereirio handũ.
Kabisa. Oh yes.
Bwana asifiwe. Tukiguza misingi, malango inafunguka.
Ndio. Amina.
Biblia inasema wakati Peter walikuwa wanaimba, waliimba misingi ya gereza ikafanya nini?
Ndio. Ikafunguka.
Ikatetemeka, misingi ikatetemeka, nayo milango ikafunguka.
Amina.
Kwa hivyo tukiguza misingi, milango itafunguka.
Amen. Ndio. Amen.
Tutiranyitana.
Turanyitana.
Turoiga twahutia mithingi, milango no gwĩka atĩa?
Yeah. No kũhingũka.
Yes. Hiyo pesa unaona kwa ndoto na hiyo pesa unasikia Mungu anaongea kuhusu rohoni, lazima tuguze misingi.
Yes. Amen.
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 Niĩ ndĩrona andũ atongu.
Yes.
Amina.
Mimi naona matajiri.
Amen.
Amina.
Vile Mungu alisema hapa, githĩ ndoiga ũguo?
Yeah.
Tukiguza inatendeka.
Amen.
Yeah.
Mami inyuĩ mũtinaigua. Ithuĩ nĩ twai.
Mwaigua.
Yes. Tukiwekelea mkono, baraka inakuja.
Amen.
Mimi nataka unisaidie tu na kitu moja.
Yes.
Imani.
Amina.
Faith.
Faith.
Tukiguza tu. Tulisema leo hatuguzi nini?
Mafuta.
Mafuta.
Hapana. Hii Mungu aliniambia hii umetumia muda mrefu.
Yeah.
Takaza watu wangu.
Yeah.
Wengine ni mizizi ya familia.
Amen.
Misingi ya familia.
Family.
Nani alikuwa anasoma Ezekieli? Tumalize na Ezekieli.
Ezekiel 36 verse 1.
Verse 24. Inasemaje? Leo ndio tunataka kuingia katika ulingo wa vita.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Wewe kazi yako imezuiliwa sana.
Yes.
Shida iko kwa damu. Shida iko kwa lakini sasa
Damu.
Yeah.
ninaamini Mungu atakutoa kwa hiyo shida.
Amen. Amen.
Haya.
Maana nitawatoa kati ya mataifa,
Sasa unataka kutolewa kwa mataifa.
Amen.
nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una imagine hata Biblia inajua ulitolewa katika nchi yenu ukapelekwa na ukauzwa.
Yes.
Kuna mashimo imehifadhi watu wa Mungu. Yaani umepelekwa mahali ambapo haufai.
Ndio.
Unaishi mahali ambaye hapafai. Kuna mtu ako hapa anafaa kuishi kwake ama estate ya maana.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini bado misingi imekuweka mahali unaishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anasema atafanyaje?
Nami nitawanyunyizia maji safi,
Atawanyunyuzia nini?
Maji safi.
Maji safi. Alafu
nanyi mtakuwa safi.
nanyi mtakuwa safi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema nanyi mtakuwa safi.
Safi.
Yaani mtatakaswa na maji safi.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niwatakaseni na uchafu wenu wote na vipyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu atawatakasa.
Ndio.
Awatakaze roho, awatakaze damu, mkae wasafi.
Amen. Amen. Amen.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Yaani mtapokea moyo mpya saa hii.
Yes.
nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Naye Mungu atatia roho mpya ndani yenu.
Nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu.
Hebu rudia hapo. Na hebu tusomee na Kikuyu hapo. Nitatoa nĩngũruta.
Ngũmũhe ngoro njerũ na roho mwerũ. Nĩngũmũthengeria ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga.
Imagine roho ngumu kama mawe. Hata ukiambiwa Mungu anakuja, hata Mungu ukitabiriwa, unajiuliza maswali.
Amen.
Hiyo ni roho ngumu ya shetani. Hata ukiambiwa Mungu atafanya, unajiuliza maswali, unaanza kutengeneza mambo mengine.
Ndio.
Hiyo ndio roho ngumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Roho ngumu kama mawe.
Kũngĩthiĩ atĩa ngũre ngari?
Yes.
Kũngĩthiĩ atĩa njake nyũmba? Sababu katika damu kwenu hamujengi, ni kwenu hamujengi, lakini sio wewe. Kana tiguo?
Nĩguo.
Nĩguo.
Ni kwanyu gũtakaga no tiwe. Wewe utajenga kuanzia leo.
Amen.
Kwa hivyo hiyo roho yote ngumu iondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka mnisaidie na imani.
Yes.
Muwe na faith kwa jina la Yesu.
Amen.
Imani ijae kwa roho yenu.
Amen.
Biblia imetuambia vizuri, wakati Paulo alikuwa anahubiri, akaona mtu ambaye hatembei, akaona ako na imani tosha, akamwambia kwa jina la Yesu, amuka na utembee.
Kweli.
Ile imani ikamponya.
Ni kweli.
Simpokea imani, simkapokea faith kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo akasema nitamimina,
Amen. Tamimina.
nitamimina maji juu yenu na
Yeah.
Amen.
mtakuwa safi.
Amen.
Kila mtu ambaye ananisikia na umezuiliwa na damu ya kwenu, nimeanza kunenea hiyo damu ikuachilie kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Damu ya uchawi, damu ya uganga, damu ya kudharauliwa, damu ya rejection ianze kukuachilia, ianze kukuachilia, ianze kukuachilia kwa jina la Yesu.
Iachilie. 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 Amen.
Simameni na miguu yenu, ona tutigũthiĩ na mbere, hatutaendelea na neno.
Yes. Nĩguo.
Sasa nataka tuingie kwa maombi.
Yes.
Ni.